Kwa maana hiyo, nataka nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi waliokuja na timu, kwa maana ya mkuu wa msafara na viongozi wengine wa TFF, lakini pia niwashukuru viongozi waliokuwa wanasimamia timu kwa maana ya kocha, msaidizi kocha na wasaidizi wake wengine, kwamba vijana wetu hawa wamefanya kazi kubwa sana, sio hapa tu Egypt, lakini kuanzia huko nyumbani mashindano waliofanya mpaka yakafikisha au wakatuwezesha sisi kuingia kwenye AFCON, sio kazi ndogo hata kidogo. Wote tulipofika hapa tumeingia kwenye mechi, tumeangalia, tumeziona mechi za timu za wenzetu. Tunachotakiwa sasa ni kujilinganisha na timu kubwa za wenzetu ambazo tumecheza nazo. Tutakuwa tumeona makosa yetu na ni sehemu gani ya kurekebisha. Niombe sana viongozi wa michezo Tanzania wachukue lesson hii ambayo tumeipata hapa Egypt na waifanyie kazi sana kwa mashindano yanayokuja. Vijana hawa bado ni wazuri, wanacheza vizuri, wana moyo, wana ari kubwa. Kocha ni mzuri, sitaki kusema mengi kuhusu kocha, mmemsikia, na mimi nataka niseme tu kwamba bado kocha una nafasi kubwa kwa Tanzania kuendelea kuifundisha Tanzania, kwa sababu uliko tutoa sio kudogo hata kidogo. Kwa miaka 39 bila kugusa AFCON na leo tumeweza kucheza AFCON, ni kazi kubwa nzuri sana ambayo umefanya. Kwa hivyo wachezaji wangu, niseme tu hakuna haja ya kukata tamaa, muendelee na hali mlio nayo, tucheze vizuri na Watanzania tuko nyuma yenu. Napenda sana msibeteke mkifika nyumbani, lakini muendelee na hali mlio nayo na mazoezi mazuri, na I'm sure au nafikiria viongozi wetu wengi, kwa sababu walikuja hapa. Kama mnajua, tulikuwa na spika hapa, tulikuwa na wabunge zaidi ya 70 walikuwa hapa, tulikuwa na mkuu wa mkoa, tulikuwa na katibu mkuu Wizara ya Habari na Michezo, tulikuwa na mkurugenzi wa michezo na wengine walikuwa wanatuangalia kwenye video. Kwa hivyo wameona kama kuna kasoro tulikuwa tumezifanya uwanjani, wameziona. Kama kuna matatizo ya kiutawala, matatizo ya management, matatizo ya ufundi, yote wameyaona, na imani yangu ni kwamba watayashughulikia haya ipasavyo. Kama tunataka mazuri zaidi, lazima tukubali kuharamika. Kila kizuri kinashughulikiwa, kila kizuri kinashughulikiwa. Kwa hivyo lazima tuinvest sasa kwenye michezo kuhakikisha kwamba timu zetu zinasonga mbele. Huu ni mwanzo mzuri na ni mategemeo yangu, kwa sababu tumefika mwaka huu AFCON na mwakani tutacheza tena AFCON. Kumbuka Afrika kuna nchi karibu 54, sisi nchi 26 tulikuwa hapa. Kwa hivyo kama ni max is above 50. Kwa hivyo naomba sana ari mliokuja nayo mrudi nayo nyumbani, na mkifika nyumbani mtulie, muyatekeleze haya na kuzingatia yale ambayo kocha ameyazungumza hapa. Ni kitu cha msingi sana. Tulikuwa na hope kubwa ya kufanya vizuri zaidi, na ndio mshindani anavyokuwa. Popote unapokwenda lazima useme kwamba utashinda, lakini unapokuja unaweza ukaangalia na timu zingine zilikuwa namna gani. Wenzetu hawa tuliocheza nao wamekuwa wakicheza AFCON kila mwaka, kwa hivyo wana uzoefu wa hali ya juu, timu zao ni kubwa, wana wachezaji wengi wa nje ambao wana uzoefu mkubwa. Kwa hivyo sisi tumesoma kutoka kwao. Nawaomba sana tuyachukue haya maneno tuyakafanyie kazi nyumbani ili mwakani tuweze kufanya vizuri zaidi. Najua leo sio siku ya kuzungumza, nimeshazungumza na wachezaji mara nyingi, lakini nilichowaitia leo hapa ni kuagana kwa sababu mnarudi nyumbani, alafu tule pamoja tufurahi na baadaye tuwasindikize airport na mrudi nyumbani kwa salama. Kwa hivyo karibuni sana, hapa mko nyumbani ni Tanzania, mjisikie mko nyumbani. Na kwamba mnaweza mkafanya kama mkiwa Tanzania hapa, hakuna tatizo. Tumetayarisha chakula kwa ajili yenu. Ningefurahi kama chakula hiki mkakimaliza, mkiondoka hapa kwa hakuna kitu kwenye meza. Karibuni sana na asanteni sana.